Yes guys, what's up my good people guys? Jinsi ambavyo mnaona hapa guys. Yeah, tuko hapa hivi because the main reason tuko hapa guys ni kwa sababu at least leo tunajaribu kupiga namba ya Doreen na tumepata inaingia. So we don't know what is happening, but I believe ya kwamba Mungu ameanza kujibu maombi yetu, si ndio? Yeah, I hope ya kwamba Mungu ameanza kujibu maombi yetu, na jinsi ambavyo mnaona guys, kila kitu yenye inafanyika inafanyika kwa sababu ya uwepo na neema ya Mwenyezi Mungu. Though hakuna mtu anapokea hiyo simu, lakini naona inaingia, na tangu Doreen ashikwe simu yake ijakuwa ikiingia guys. So the only thing tunataka kujaribu kufanya each and everything juu chini tujue yako wapi na tuende tukamuokoe, si ndio? Naona ya kwamba Mungu anajibu maombi yetu na each and everything yenye God ameweka tumeweka kwa mikono yake Mwenyezi Mungu inafanyika jinsi ambavyo tumeweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, na sisi wenyewe hatuwezi sema ya kwamba ni nini inafanyika ama ni nani anafanya zile vitu ambazo tunaona pale zinafanyika, but we believe ya kwamba kama kuna uwepo ya Mungu, that is what is now happening and that is what we prayed for, and whatever that we prayed for, God has started answering them, si ndio? Yeah, yule dem mwenye tulikuwa naye pale, Cindy, kuna mahali tumemfungia guys, na this time akifunguliwa tutajua ni nani amemfungulia. Esther mwenyewe guys, Esther bado tulimwacha pale, so hatujui kama bado ako hapo ama what happened, because one thing najua ya kwamba haezi toka hapo, hakuna jinsi ambavyo anaweza toka, maybe akiwa akitembea na akiswerore. Can you translate that?
Akakitembea na matako yake.
Yeah, akitembea na matako yake na mguu anavuruta nyuma.
Maybe.
That is the only way, because we want to teach these people ya kwamba kuna baraka na kuna furaha na kuna each and everything that we need, and them have to happen. They have to happen. David, what can you tell to the people, because najua Mungu anajibu maombi.
Ya Mungu indeed anajibu maombi Riaga, na so far whatever thing that is happening, mi na smile tunasema tu Mungu, ikifika ni uwepo wako inafanya hizi vitu, endelea kufanya na endelea kufanya, hiyo tochi mulike kila mtu mwenye anafanyia mtu vibaya. Guys, it's very bad kufanyia mtu vibaya. Hii kitu kenye nime experience na kenye naendelea hapa, ukifanyia kitu vibaya itakukujia. Itakujia. Sasa iendelee, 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 na mimi I'm confident ya kwamba Doreen tutampata. Na mimi hata nilikuwa naomba Mungu hata tusimpate sahihi. Watu wote wenye waliohusika kwa hiyo kitendo ya hadi kushika Moha, they have to pay for it. They have to pay for it regardless. Sisi bado hatujui, hata sisi hatuelewi what is actually happening. But kama ni Mungu anatuma mbinu zake za hizo vitu kufanyika, wacha ifanyike. Wacha ifanyike.
Yeah, that is what I want to say actually.
Wacha ifanyike.
Na hii kitu umoja, if you want to deal with something, you have to start with the grassroots, mali ilianzia, which means hata tukimaliza, hata tukipata Doreen na Moha na Mtoi na hawa watoto, tutajua hii kitu ilianzia wapi.
Mtoi.
Hatuta step down hapo.
Eti tunaacha hapo.
We are going to finish kumalo, kufinish kila kitu na kumalo, na we are going to ensure ya kwamba kama ilianzia sijui Mombasa, hiyo Mombasa tutafika na tutaenda pale ni we uproot it. Kama ilianzia Kisumu, tutafika hiyo Kisumu, we are going there, we are going to uproot it.
Ikuwe hata Lamu.
Kama ilianzia sijui wapi, we will reach there na tutazi uproot guys.
Ama Isiolo, ama wapi.
Na mimi maombi yetu ni ya kwamba hii mwaka ikuwe ni mwaka ya mabadilisho na ikuwe ni mwaka ambaye kila mtu atafurahia na kila mtu atasema ya kwamba kusherekea kwamba indeed God did it for me. Me personally I believe ya kwamba God is just about to do it for me. Na hii maybe ilikuwa imefanyika ndio Mungu, ndio watu walani ya kwamba God ana exist na God anaweza fanya each and everything ili uwepo wake ionekane. Si ndio David?
Yeah.
Yeah, that is the only thing inaweza sema as at now guys. You just pray for us actually, because one thing naona bright. Better days are coming.
Better days are coming.
Yeah, better days are coming. Naona light and naona brightness na naona kila kitu. So you guys just continue to pray for us because najua each and everything itafanyika jinsi ambavyo inatakikana, si ndio?
You know, at some point Riaga, mi nilikuwa nadhani maybe there is something we did because kuna mission zingine hapo zenye tulifanya huko nyingi zenye hazikuwa successful.
Yes.
So me I thought maybe Mungu ametusahau, umesikia? So kumbe there is a reason as to hizi vitu zote zilikuwa na happen. So sahii guys naona tu we are so much energized na hizi vitu zenye zinafanyika zinatupea nguvu sana. Zinatupea nguvu ziendelee, watu wa feel ya kwamba there is a living God.
Yes.
Yeah, there is a living God that we are serving. Yeah, na mtu yeyote anapanga kitu mbaya because we are helping people. Chuma chako Kimotoni.
Chuma chako kimotoni.
Yes.
Na hiyo moto inawaka sana, na hiyo moto hakuna mtu anaweza zima apart from Mungu Mwenyezi peke yake ndiye anaweza akazima hiyo chuma ambayo ki motoni, si ndio?
Mwenyewe. Yeah. Na huyo nyang'au mwenye alitumiacha huku nyuma yenye anakunyanyasi.
So
Sasa alikuwa nadhani tunaweza mbeba tuende na yeye. Acha kule.
sisi hatuwezi tukabeba.
Acha kule.
Kwanza tumerealize ya kwamba huyo bibi wa caretaker kuna vile ambavyo anadhalilishwa in a way ya kwamba yeye anataka kuexpose the evil yenye inafanyika, lakini bwanake anamwambia ya kwamba akijaribu kuexpose kitu mbaya itamfanyikia.
Yeah. Asi
Guys, what do you think about bibi ya caretaker? Nataka tu hapo nione kwa comment section whatever that you think concerning huyu bibi wa caretaker, because once you think about a positive thing towards her itafanyika, si ndio?
Yeah.
Because kwa simu yake tumesanitize kila kitu na imetuonyesha ya kwamba yeye hahusiki mahali popote.
Yeah.
Yeah, yeye anaitwa Mama Jaden na husiki mahali popote. Kumbe tulikuwa hata tumemistake pale, na yeye anajaribu hata kujua jinsi ambavyo hizi vitu zote zinaweza fanyika.
Yeah.
Umejua mwanamke ndiye huwa anaficha uchi ya bwana yake definitely, si ndio?
Yes.
Ya bwana yako kama akona weakness fulani, ni wewe ndio utamficha na wewe ndio utajaribu kujua jinsi ambavyo utaongea na yeye, si ndio?
Eh, alafu unajua pia Riaga nashindwa kwa hiyo nyumba yote. Wewe ndiye aliamua uende kukuite, uende uangalie bwanake.
Si alisikia ya kwamba mguu ya Esther imegeuka mbuzi, na alijua ya kwamba kina Esther walikuwa wanatufuata directly, so that the reason to hizi vitu zote zimefanyika, so that's the reason why unaona ya kwamba ameamua akuje.
Eh? Mm. Oh.
Unaona, so unaona inasemekana ya kwamba before hata niingie kwa hiyo to help us in each and everything that is happening.
Yes.
Sijui huyu ni nani ananisumbua na simu, sijui huyu ni nani ananipigia na simu.
Acha kusumbua. Sumbua sana. Acha kusumbua. Kama ni huyo mama, kama ni huyo mama,
Yes. Yeah.
kama ni huyo mama, mwambie aache jokes. Aite relatives wa bwanake.
Yeah, actually ni huyo mama ndiye anajaribu kunipigia simu, so anataka nitoke hapa niende nibebane na bwana yake.
Eh. Aite relatives wake na watu wa bwanao huko na ukoo yake.
Hey.
Eh.
So that is the only problem yenye inafanyika hapa hivi. That is the only problem yenye inafanyika hapa hivi.
Magaidi hatuwezi kurumia.
Yeah, magaidi hauwezi. Unaona message ananitumia hapa bro. You see the message yenye ananitumia?
Huyu ni fala. Huyu ni fala.
Hey.
Nilikwambia.
So guys, hii ndio kitu inafanyika. We are going to do each and everything possible to ensure ya kwamba hizi vitu zote zimefanyika jinsi ambavyo sisi wenyewe ndio tunataka actually, na jinsi ambavyo Mungu
Hebu angalia hii namba kama ni hiyo yake.
Ai, hii ni namba ya Doreen bro.
Hmm?
Ameamua kukupigia. Hebu nyamaza.
Namba Doreen.
Hii ni namba ya Doreen bro. Hebu nyamaza. Hello? Hello? Hello?
Babe, hello, unanisikia?
Hello? Nakusikia?
Unanisikia?
Eh.
Mnatukujia lini?
Mko wapi? Mko wapi babe?
Akira sijui bali tuko walitubeba kama wametufunga macho mko.
Amjui mali mko?
Sijui walikuwa wametufunga macho.
Walikuwa wamewafunga macho. Na hata simu yako nimejaribu kupiga hakuna mtu anapokea. At least leo umepokea. Kwani wamekuachia simu leo?
Huyo mtu alichukua simu yangu sasa leo ameiacha hapa, sijui ametoka ameenda wapi. Aki babe, tunateseka. Hata sijakula kitu.
Haujakula kitu?
Kwanza jana
Mko okay, mali uko mali inakaaje?
Sijui tumefungiwa kwa nyumba hapa, hata sijui, hata siwezi toka, siwezi ona nje.
David,
Uko na wapi? Uko na area gani?
my wife cannot undergo through all that.
Siwezi jua, tumefungiwa kwa nyumba mahali, huwezi jua hapa ni wapi.
No.
Hey, Riaga sasa tutafanyaje na ndio huyo anaongea, ndio huyo anaongea Riaga. Anaongea.
Tufanye jinsi ambavyo
Mko na nani hapo?
Niko na mtoto na msichana mwingine hapa pia amewekwa.
Mtoto na msichana mwingine. Mtoto na
kuna pia msichana mwenye amekidnapiwa.
Na Milan ara jana wametupiga, wametupiga, wametuambia sijui tumefanyia watu wa nini, ametupiga jana na bleed macho.
Oh Lord Jesus Christ of Nazareth. Sahia wako
Okay, usilie. We are coming for you.
We are coming for you, usilie, usilie. Na wao wako karibu hapo.
Usilie, we are coming for you.
Mimi hata sijui kama mtanipata, sijui.
Hey, Riaga.
Huyu ni mtoto wangu analia bro.
Riaga, you know first thing because
That is my son mwenye analia.
Doreen ajui place ako. First thing yenye tunafaa tufanye, tu track, tutumie GPRS, tu track hii number tuangalie hizo.
Track that number. Babe, babe, babe.
Unaweza tuma location?
Can you send me location?
Utaituona tena.
Can you send for me location, please?
Nataka data. Sasa atapata data wapi Riaga?
Hata hapa huwezi, wametukatia, sijui hata kama naweza tuma, but hata niwachie location ya hii simu yangu in case.
Bro. Okay, babe, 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 stop crying. I am coming for you. Don't cry. I am coming for you.
Hata kama watu leo watatua, jana walituambia watatua, sijui kama mtatupata.
I am coming for you. Please, I am coming for you. Usilie. Usilie kindly. David, don't cry. I'm coming for you. David, to track number.
Hiyo ni green light. Hiyo ni green light.
Hii kitu nimekwambia Mungu ameanza kujibu maombi yetu.
Hiyo ni green light. Yes. Yes.
Unaona hadi mtu alichukua simu yake amesahau simu yake hapo.
Hiyo ni green light Riaga.
Thank you God.
Hiyo ni green light.
I am not going to cry. David, hebu jaribu nijaribu kuangalia location yenye hii namba inatokea.
Hiyo ni green light Riaga. Hiyo ni green light. Thank you Jesus. Thank you God.
Yeah.
Thank you God. Namo hey.
Tulia, just relax.
Thank you.
We are going for them.
Thank you.
Guys, we wangapi wanasema ya kwamba tunaendea Doreen? My wife cannot teseka like that. Hata kama hizi vitu zote zinafanyika, my wife cannot teseka like that.
Ebu we track. Ebu we track the number. We track the number. Hey. Na hapa tuwezi involve anybody. Hii kitu we are going to do it by with you.
Bro, 400 kilometers from here.
400 kilometers. 400 kilometers Riaga.
400 kilometers from here.
Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus.
Bro, we have to do each and everything tufikie hawa watu.
Oh Lord Jesus.
400 kilometers from here.
400 kilometers.
Lazima tufanye everything tufikie hawa watu.
We have to try.
Guys, guys, I am going for my wife and the only thing yenye naweza sema guys, mi kitu tu naweza sema, be with us in prayers.
We have to try. We have to try.
Be with us in prayers. Na at least, eh?
Pigie Doreen. Pigie Doreen mwambie.
No, usimpigie. The more tunampigia, the more anakuwa na hiyo tension ya ina hiyo tension.
Mwambie siku asitense.
Tusimpige.
Juu saa hizi vile nimemsikia ni kama ametense.
Sawa, shika.
Mwambie asitense, ajaribu kucheza low because wale watu wakijua ametupigia simu Riaga, kuf dead. Wakijua ametupigia simu kuf dead. Riaga tulia tu. Tulia tu. Oh Lord Jesus. Lord Jesus. Si nilikwambia? Si nilikwambia? Namba sasa ipatikani, si nilikwambia?
Ni mteja.
Si nilikwambia? Si nilikwambia?
Ama washa realize ya kwamba wamempigia simu. Ni kama washa realize ya kwamba David, tutaanza hii safari ya kwenda huku 400 kilometers aje?
Sahi Riaga. Sahi 400 kilometers.
Tutaanza aje?
We Riaga, utafanyaje?
Guys, guys, mi nataka nifike huko guys.
But me I believe ya kwamba kama sauti yake iko inasikika, we can do it.
Guys, mi nataka nifike huko. That is the only thing yenye nataka sahi.
We can make it. We can make it.
Nifike huko guys. Guys, mi ni support tu na fare.
We can make it. Hey.
Fuel.
Hey.
Si ndio?
Hiyo tu.
Fuel. Guys, hiyo 200 yako, 300 yako, because I cannot withstand this.
Hiyo tu tuende tu tumchukiwa. Na voice yake.
Kama Mungu anatupigania, then we have also to fight for ourselves. Guys, wangapi wananisupport? Nataka tu nijue nifike tu huko, I go pick my wife, nikuje niendeleze na mission, because Mungu ameanza kufanya kazi yake jinsi ambavyo tulikuwa tunataka.
Yes.
Guys, wangapi niahidi tu guys, because nataka hata nitoke sahi jinsi ambavyo naongea sahi, nataka nitoke hapo. Wangapi wamesikia voice ya Doreen?
Yes.
Mimi nataka nitoke hapa.
Yes.
David, acha hata niende nijaribu kutafuta mahali kwingine kama naweza pata fare.
Yes. Hey, Riaga.
Because unajua watu watatuambia hata tuingie live bro, na tukiingia live hata hakuna kitu tutapata bro.
Hiyo ndio shida sasa.
Unajua hapo ndio sasa the enemy imeanza kutupiga.
That is the problem. That is the problem. That is the unajua sasa hii ni kama kutolewa nyama kwa mdomo. Tunasikia Doreen lakini kumfikia ni shida. Tunamsikia lakini kumfikia there's a problem. Guys, we just pleading. We just pleading. For the first time acha hii mission ikuwe successful. Hii mission ikuwe tu successful.
Successful guys, that is the guys, hata time tunaongea hapa, ingia tu venye unaweza guys.
Venye unaweza tu.
Hiyo kitu utatuma guys, I will really appreciate.
Venye utaweza tu.
Nataka by kesho nikiwa update anything, ni update ya kwamba this is Doreen, this is my son, si ndio?
Yeah. Yes. Doreen.
Na hata tuokoe huyo msichana mmoja wenye wanasema ako hapo.
Yes.
Na the next thing tukiupdate, tu update ya kwamba tumemalizana na mission ya Doreen, tunaenda kuokoa Moha and the baby.
Yes. Yes.
Those are the only information zenye tunataka right now.
Yes.
Guys, just be with us. Just support us with anything guys. God is going to reward you.
Amen.
Na jinsi ambavyo Mungu ameanza kutuonyesha ya kwamba anaweza. Guys, God is going to do each and everything possible.
Hii ni green light.
That is the only thing yenye tunaweza sema, si ndio?
Yes.
Sahi David. Hebu angalia, maybe nasikia ya kwamba kuna kusikia vitu zingine zimeingia hapo. Hebu jaribu kama unaweza mpata tena.
Oh Lord Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth. Lord Jesus Christ. Jesus Christ be with us. Mungu tupiganie. Mungu tupiganie.
Hey, maisha ni ngumu at times.
Mungu tupiganie. Mungu ndio.
Inaingia.
Ndio.
Nisikie kama ataongea.
Ndio.
Hello babe.
Hello.
Hello.
Ni bado, ni bado.
Hello.
Aki, msiogope na wakujia.
Aki tutauawa.
Ni fare ndio tunatafuta tu sasa hii, tunawakujia babe, usiogope. I am coming for you.
Watatua, walituambia watatua, mmefanyia mtu wao sijui nini, watatua.
Hakuna mtu tumefanyia kitu, tafadhali don't cry. We are coming for you. We are coming for you babe. We are coming for you.
Hapana, kutesa, wanatutesa, wanatutesa.
Huwa. Ndio hiyo nimetoka, nimetoka babe.
Mwambie asilie, akae tu normal.
Lakini kesheni tutakufa. Like
Yeah.
400 kilometers.
Guys, guys, this is now serious.
400 kilometers is where we draw the line.
400 kilometers. Umejua ni karibu fuel ya 15 to 20,000. 400 kilometers.
Kwenda.
Guys, it is time. It is now time.
Twende tuongee na hata huyo mtu wa gari, tutamlipa tu hata baadaye.
David, yes. Yeah, tutamlipa baadaye. That is the only thing.
Kama atakubali.
Guys, just be with us. Acha tu David, acha. Yeah.
Guys, this is now serious.
400 kilometers. Umejua ni karibu fuel ya 15 to 20,000. 400 kilometers. Guys, it is time. It is now time.
Twende tuongee na hata huyo mtu wa gari, tutamlipa tu hata baadaye.
David, yes. Yeah, tutamlipa baadaye. That is the only thing.
Kama atakubali.
Guys, just be with us. Acha tu David, acha nistopishe hii kitu hapa tuja.